Wangu, mmeshindaje? Mliamkaje huko jamani? Nafikiri mko sawa, na ningependa tu kuambia jamani, watu wangu, kuweni na imani tu, akiamini Devil atarudi na watu wake. Devil atarudi na watu wake. Unajua, ukitaka kujua Mungu anatenda, kuna vitu ambavyo vinafanyika, vikifanyika, ukiangalia, ukiunganisha dots pamoja, unajua kweli hiyo ni hiyo. Tukiangalia sisi tunaona OCS. OCS alianzisha haya mambo tangia Deva alivyoingia kwa hii maneno, mpaka hata story ya Baba Kafue ikaishia njiani, ambapo Baba Kafue alikuwa kidogo tu apate nyumba yake, lakini vile story ya OCS iliingilia ndio ilikuwa ni hivyo, na mpaka hadi leo. Haya, tukiangalia mwingine ndio huyo amekamatwa kule Tanzania, Ambaye mwenye pia anatajwa tajwa kwa haya mambo, amekasirisha watu wengi na aliumiza watu wengi mioyo, si ndio? Sasa basi, OCS tukimsikiza, OCS ameongea na ametubu mambo yote, amesema yote. Mwanzo tukianza na hapa, anasema anavyosema kama nani Tomu ndio alimtuma amuue Mazuri. Jamani, hapo napo nakubaliana na hiyo. Unajua ni kwa nini Tomu alienda hiyo siku na nani na Mazuri kwenda naye porini? Tomu akawa yomtuma, anamwambia Mazuri, wewe nenda hivi, nenda hivi, wewe nenda hivi, wakati ni yeye ndiye anafaa kumtilia usalama, akamtuma mbali na Mazuri naye pia naye ndio huyo akawa yotuma kama mtoto, akienda tu akienda, wakawa wameambiana wavae nguo za kufanana, sare. Sasa basi, huku ukiangalia vile anaelezea vizuri, naye ni hivyo hivyo, kwa sababu Mazuri alivyokuwa kitumwa, Tomu alienda akapotea, akabaki na huku juu, hakuwa anamfuata wakati alifaa kumpa ulinzi, akamwacha huyo akaenda kule na Mazuri akiitana, njoo njoo uone huyu jamaa yuko hapa kwa maua hapa, njoo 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 uone bodyguard wake huyu. Nani hakuja. Alivyotokea nani OCS akija, hata mimi nilifikiria ni Tom ndio yuaja, kumbe alikuwa ni OCS ndio alikuwa yuaja, wamevaa nguo za kufanana. Haya, ndio huyo akaja nyuma yake na kumbandika. Ndio Tom akaja baadaye, ndio ujue ilikuwa ni plan kweli. Tom alivyokuja baadaye, OCS ni mzito, hawezi kimbia mbio, lakini alikuja hivyo na kuliko amfuate OCS akamfuata kidogo na akamwachia, wakati pia angemwekelea nini mbili tatu angemwahi. Nikajiuliza kwa nini amefanya hivi, akajifanya yarudi kumubembeleza Mazuri. Haya, tukikuja kwa hii ya pili ndio tuamini ni ukweli, wasema ukweli. Angalia huyu nani, huyu ofisa ambaye alikuwa huyu ofisa ambaye huyu OCS alikuwa amemhonga pesa ama alikuwa mpe pesa nani, Tom alijuaje kama ule amenyongwa kwa nyumba ndiye akamuita Mazuri? Akamuita Mazuri, wakaenda kwa nyumba wakamkuta yuko juu juu ya nini, juu juu ya dari huko. Alijuaje? Ndio akajuaje tu, ndio akaja saa hiyo hiyo kabla majirani waje wajue, watu wajue. Alijuaje ndio akaja kumuita Mazuri? Kumaanisha ni ukweli juu OCS asema ni si yeye aliua huyo ofisa, ni Tom ndio alimuua. Na uenda na mimi nikiunganisha zile dots, alijuaje ndiye akaenda pale kabla majirani waje? Juu majirani lazima kuna jirani wewe aje kubishia mtu njoo, ama ninaleta kitu fulani, ama kuna hivi na hivi. Lakini ilikuwaje mpaka Tom atoke kule anakoishi aje akimleta Mazuri njoo tuende, akimshutu huyu nani, huyu jamaa alikuwa pale. Unaona? Haya, ukiangalia vile alimshikia kwa hoteli hiyo siku pia hakutaka kumshutu. Tukiangalia hizi zote vile alikuwa akifanya, yani OCS anasema wamefanya naye kazi siku nyingi, wamefanya naye kazi na ako na evidence zote, alikuwa you are record. Na akisema huyu ni mtu mbaya, pia Riaga alisema wakati aliambia Deva, akamwambia kuna mtu umemsaidia, lakini huyu mtu jina yake inaanza na T, si mzuri. Usimrudishe karibu na maisha yako kabisa. Ndio hayo. Na kenye kimenifurahisha ni kwamba ile video ya juzi nilikuwa nasema mbona hajataja kuhusu nani na nani huyu Pastor Prince amesema neno hile hile nilisema kwa hii analysis ya juzi ya nani ya OCS. Nikasema OCS yaomba radhi, yaomba msamaha, ndiyo.
Si vibaya kuomba msamaha, lakini mwenye haya mambo yote ni Grace. Grace ndio victim hapa. Grace ndio aliliwa pesa zake. Grace ndio juu mtoto wake aliko sahi. Sasa kama yuomba msamaha, alifaa kuanza kuomba msamaha na Grace na kusema atamletea mtoto wake vipi. Sasa unaona nini Pastor Prince amesemaje? Amesema akatoa mpaka mfano wa hiyo nini ile story ya nani ya Zakayo kwa Biblia, si ndio? Sasa basi tukiangalia amesema vizuri kabisa, ni umuombe yule msamaha ndio roho yake iridhike, umregeshe vitu yake ndio roho yake iridhike. Na ni kweli, hata mimi nilisema kwa hiyo ya juzi, sijui imepita siku ngapi, nilisema kweli kama tu ndio hata we mwenyewe uwe na raha na sisi pia turidhike. Muombe nani msamaha, umregeshe hela zake hata kama utaweza zote, na mtoto wake umwambie mtoto wake yuko wapi, kama ulimuuza, kama ulimuua, kama utamregeshea mtoto wake. Alafu sasa ukiomba msamaha, hata naye itakuwa ni vizuri. Tena naye Pastor Prince amemwambia hayo hayo na amekubali. Anasema nini kinachonifurahisha? Amesema mtoto wa Grace yuko, na anasema Grace alimpa milioni 2, atamregesha hizo hela. Anasema yeye ameokoka, amebadilika kabisa, ataka yale mashamba yote alikuwa akinunua kwa pesa ya damu atakapeane, yaondoke, yamuondoke, abaki na zile mali zake alizozipata kwa halali. Mtu ambaye aliua hata mpaka mke wake wa kwanza, na mtoto ndio aliona. Mtoto anasema lakini huyu binti mwingine hataki kabisa yomtetea babake, wakati hata mpaka babake mwenyewe yuakiri na kinywa chake kwamba aliyafanya, mtoto bado yuakataa yuatetea babake. Ni kweli watu wa hivyo wako, hata waone ukweli uko vipi, huwa bado wamependa mtu wanatetea vile vile. Anakiri kwamba alimuua bibi yake wa kwanza kwa sababu alikuwa yuambia bosi wake matendo yake mabaya anayoyafanya. Unaona, kumaanisha aliyaanza zamani, hakuyaanza leo. Jamani watu wangu, mimi ningependa tu kuambia wajua ni nini. Can you imagine kama OCS amefikia hapa kwa kwanza kutubu, kwanza kuregesha. Huyu Grace ndiye ameleta haya mambo yote na OCS ndiye ameleta haya mambo yote. Na kama anaanza kukubali pia kusema anaregesha mtoto na aregeshe hela za Grace na amebadilika, na uoni kama Mungu anatenda, yani inakuwa ni kidogo kidogo, yani hii kitu ilikuwa na watu wengi, ilikuwa surrounded na watu wengi. Mungu akatuexpose wale ambao walikuwa wanajifanya ndio wazuri, tushawaona, tumeona kila kitu vile kunaenda. Kama OCS ndio huyu alianzisha haya maneno na ndio huyu yuokoka, kivipi Tom nani Dave asipate babake? Kivipi wakina Afisa Jared wasipatikane? Mimi yake niko na imani, najua atapata babake, na tuendelee tu na hiyo imani, kwa sababu ni hii mission nayo ina challenges zake. Mkiangalia mkiona hiyo paka hiyo, huyo paka si paka wa kawaida huyo. Na wakati watu wakiomba ndio yuko hapo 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 hapo. Tangia siku ya kwanza waliingia pale, amependa hiyo himaya kabisa. Na yuko hapo hapo na si paka wa kawaida. Tuzidi kuomba maombi, yazidi kufanya kazi zake, na Mungu atatuzidishia pia na sisi. Muwe na jioni njema na nawapenda. Kindly subscribe kwa channel yangu, like video please, support tu channel yangu. Ni support tu kwa kulike. Pia unajua mkilike na tunataka watu wengi wazidi kuombea hii mission, so unajua tutakuwa wengi ambao tunaomba. So kindly just like ndio ifikie watu wengi, ndio tuzidi kuomba tukiwa wengi, kwa sababu Mungu anatuambia wherever two are gathered in my name I am there. Can you imagine tukiwa wengi? Si ndio itakuwa vizuri zaidi? Na ndio Mungu hawezi kushinda kujibu maombi ya yule na yule na yule na yule na yule mwingine, si ndio? Sawa, mbarikiwe.